Waraka wa kwanza wa Petro. Jina lake lilikuwa Shimoni au Simoni pale alipokuwa mfuasi wa Yesu kwa mara ya kwanza, na alikuwa mmoja wa wafuasi waliokuwa karibu zaidi na Yesu miongoni mwa wale wanafunzi 12. Alipokiri kwamba Yesu ndiye Masihi, Yesu alibadilisha jina lake kuwa Kefa, linalomaanisha mwamba katika lugha ya Kiaramaiki, na baadaye lilitafsiriwa kama Petro katika lugha ya Kigiriki. Yesu aliahidi kwamba atakuwa kiongozi miongoni mwa mitume ili kuiongoza jamii ya kimasihi ya Yerusalemu katika miaka yake ya awali, na ikawa hivyo. Kumbuka sura za kwanza za kitabu cha Matendo. Hatimaye, Petro aliitwa kueneza habari njema ya Yesu nje ya mipaka ya Israeli, na waraka huu uliandikwa miongo kadhaa baada ya utekelezaji wa utume huo katika ulimwengu mpana wa Kirumi. Tunagundua katika hitimisho la waraka huu kwamba Petro yuko Rumi, mji unaoitwa Babeli. Na tunagundua kwamba ingawa Petro ndiye aliagiza waraka huu uandikwe, waraka wenyewe uliandikwa na mtu anayeitwa Silwano, ambaye alikuwa mfanyakazi mwenza wa Petro. Huu ni waraka uliotumwa kwa jamii nyingi za makanisa katika mkoa wa Rumi wa Asia Ndogo, ambao ni Uturuki ya sasa. Na Petro aligundua kwamba Wakristo hao ambao wengi wao walikuwa si Wayahudi, walikuwa wanateswa, walikuwa wakikabiliwa na uhasama na unyanyasaji kutoka kwa majirani zao wa Kigiriki na Kirumi. Na kwa hivyo Petro aliandika kuwatia moyo katikati ya mateso yao. Na hiyo inasaidia kueleza muundo wa waraka huu na mada zake kuu. Waraka huu unaanza na salamu, kisha unawasilisha wimbo wa kishairi wa kumsifu Mungu unaotanguliza mada muhimu zinazoangaziwa katika kiini cha waraka, ambapo Petro anathibitisha utambulisho mpya wa kifamilia wa Wakristo hao waliokuwa wakiteswa. Utambulisho huo utawasaidia kuona mateso yao kama njia ya kumshuhudia Yesu, na hiyo itawafanya waweke matarajio yao ya baadaye katika kurudi kwa Yesu. Hebu tuanze sasa na utaona jinsi sehemu zote zinavyoshirikiana pamoja. Petro anaanza kwa kuyasalimu makanisa hayo kama watu wateule wa Mungu wanaoishi uhamishoni ulimwenguni kote. Petro aweka wazi katika waraka huu wote kwamba Wakristo hao anaowaandikia ni watu wasio Wayahudi. Lakini hapa anawaelezea kwa kutumia maneno kutoka katika Agano la Kale ambayo yanaelezea jinsi Mungu alivyowachagua Waisraeli, familia ya Abrahamu ambaye naye pia alikuwa mhamiaji na mzururaji. Hiyo ni mbinu muhimu ambayo Petro anarudia katika waraka wote. Anataka Wakristo hao wasio Wayahudi wanaoteseka waone kwamba kupitia Yesu hao sasa ni wa familia ya Abrahamu, na kwa hivyo ni wahamiaji wanaotangatanga kama Abrahamu. Watu hawawaelewi, wanatendewa vibaya na wanatafuta makao yao halisi katika nchi ya ahadi. Petro anaendelea na wazo hilo katika wimbo wa ufunguzi. Anamsifu Mungu kwa kuwawezesha watu kuzaliwa mara ya pili ili wapate tumaini lenye uzima kupitia ufufuo wa Yesu kwa nguvu ya Roho. Mungu anawaalika watu wote katika familia mpya ambayo kiini chake ni Yesu. Ni familia yenye utambulisho mpya kama wana wapendwa wa Mungu ambao wanatumaini jipya la ulimwengu utakaozaliwa upya kupitia upendo wa Mungu pale Yesu atakaporudi kama mfalme. Na kwa watu wenye tumaini hilo, mateso kwao ni zawadi ya ajabu kwa sababu yanachoma na kuondoa matumaini ya uongo na vizuizi kama moto utakasao, na yanatukumbusha makao yetu na tumaini letu halisi. Na kwa hivyo, kinyume na matarajio, dhiki za maisha kwa kweli huimarisha imani yetu. Dhiki huimarisha imani yetu. Dhiki huwezesha imani yetu kuwa halisi zaidi. Baada ya hayo, Petro ataingia katika kiini cha waraka ambapo atachunguza mawazo hayo yote kwa kina zaidi. Kwa hivyo kwanza, anaendeleza mada kuhusu utambulisho mpya wa kifamilia wa watu wa Mungu. Anachukua taswira nyingi zinazokumbukwa zaidi za Agano la Kale kuhusu familia ya Israeli na kisha anazitumia kutoa maelezo kuhusu Wakristo hao wasio Wayahudi. Sawa na Waisraeli walioondoka Misri, Wakristo hao wasio Wayahudi nao pia wanapaswa kufunga viuno vyao na kuachana na maisha yao ya zamani huku wakiwa njiani kuelekea katika mustakabali mpya. Hao sasa ni watu watakatifu wa Mungu ambao wako safarini nyikani. Hao ni watu wa kutoka kupya waliokombolewa na damu ya Yesu ambaye ndiye mwana-kondoo mkamilifu wa Pasaka. Hao ni watu wa Agano Jipya ambao neno la Mungu limeingia ndani kabisa ya nafsi zao, likileta mabadiliko katika mioyo yao na kuzifanya upya akili zao. Hao ni hekalu jipya lililojengwa kwenye msingi wa Yesu mwenyewe, na hao ni ufalme mpya wa makuhani ambao wanamtumikia Mungu kama wawakilishi wake kwa mataifa. Sasa kwa kutumia taswira hizo zote za kuvutia kutoa maelezo kuhusu Wakristo hao wasio Wayahudi waliokuwa wakiteswa, Petro anaweka mateso yao katika simulizi mpya kabisa. Na hiyo inatupeleka katika sehemu inayofuata. Mateso yao yanaweza kuwasaidia kuelewa vyema zaidi utume wao ulimwenguni, ambao ni kushuhudia rehema ya Mungu kwa mataifa. Kwa hivyo Petro anawahimiza wajinyenyekeze chini ya utawala wa Kirumi, hata kama ni wa kukandamiza. Ndiyo, anakiri kwamba mateso na dhiki yao si haki, Lakini upingamizi wa kutumia nguvu hautasuluhisha chochote, na pia ni kusaliti mafundisho ya Yesu ambaye aliwapenda maadui zake badala ya kuwaua. Kisha Petro anaangazia hali ngumu sana iliyowakabili watumwa na wake wa Kristo walipokuwa wanaishi katika familia za Kirumi ambapo mume hakuwa mfuasi wa Yesu. Tatizo ni kwamba ilitarajiwa kuwa kila mkazi wa kaya fulani atajinyenyekeza na kuabudu miungu wa mume au baba. Na kwa hivyo Petro anajua kwamba kuwa mwaminifu kwa Yesu kutaleta shuku. Petro anasema kwamba ni kweli Wakristo wote wakiwemo wake wa Kirumi na watumwa wamewekwa huru kikamilifu na Yesu, lakini wanapaswa kuonyesha uhuru huo si kupitia uasi, bali kupitia kupinga uovu kama vile Yesu alivyoupinga, yani kupitia kuwaonyesha maadui zao upendo na ukarimu. Na katika familia ambapo mume pia ni Mkristo, mambo yanapaswa kuwa tofauti. Waume wanapaswa kuwatendea wake zao tofauti kabisa na majirani zao wa Kirumi, wakiwaona kama watu wenye hadhi sawa nao mbele za Mungu ambao wanastahili heshima. Petro ana matumaini kuwa namna hiyo ya kuiga upendo wa Yesu na ufalme wake unaoenda kinyume na matarajio itapatia maneno yao nguvu wanaposhuhudia juu ya rehema ya Mungu na kuwaonyesha watu ukweli wa kuvutia kuhusu njia ya Yesu. Lakini Petro pia anazingatia uhalisia wa mambo. Anajua kwamba Wakristo wataendelea kuteswa na kwa hivyo anawakumbusha thibitisho lao la baadaye la kuwa wenye haki. Anakumbuka jinsi Yesu mwenyewe alivyoteswa pasipokuwa na hatia na kuuawa na wanadamu waovu wenye mamlaka, lakini kihalisia alikuwa anafia dhambi za maadui zake, na baadaye alithibitishwa kuwa mwenye haki na akapewa uzima wa ufufuo kwa nguvu ya Roho. Na sasa Yesu ameinuliwa kama mfalme juu ya mamlaka yote ya wanadamu na ya kiroho. Kisha Petro anaonyesha jinsi ubatizo unavyoashiria thibitisho la wafuasi wa Yesu kuwa wenye haki. Kama Nuhu wameokolewa kupitia maji, si kama tambiko la mazingaombwe, bali kama ishara takatifu inayoonyesha badiliko la mioyo yao, yaani tamanio lao la kuunganishwa na Yesu katika kifo chake na ufufuo wake. Na kwa hivyo sasa, hata ikiwa watauawa kwa sababu ya kumfuata Yesu, tumaini lao liko katika thibitisho lao la baadaye la kuwa wenye haki na kuinuliwa kwao pamoja na mfalme wao. Hiyo inampeleka Petro katika sehemu ya mwisho. Anakumbuka maneno ya Yesu kwamba wanafunzi wake wanapaswa kuona ni heshima kubwa na furaha wanapoteswa kama yeye alivyoteswa. Kisha Petro anatoa wito kwa viongozi wa makanisa kuwahudumia Wakristo hao wanaoteseka na kuonyesha mfano ule ule katika namna ya uongozi wa kitumishi ambao Yesu aliwaonyesha wafuasi wake. Na hatimaye Petro anawakumbusha Wakristo hao kuhusu adui halisi wanayemkabili. Uhasama unaowakabili si wa kitamaduni au hata wa kisiasa. Kuna nguvu za giza za uovu wa kiroho zinazofanya kazi kwa kuchochea chuki na vurugu dhidi yao, na wanapaswa kupinga uovu huo kwa kusalia waaminifu kwa Yesu na mafundisho yake na kwa kutarajia kurudi kwake na ushindi wake mkamilifu dhidi ya uovu kama huo. Petro anamaliza kwa sala ya kuombea Wakristo hao watiwe nguvu ya kiungu na anatuma salamu kutoka kwa kanisa la Rumi, mji unaoitwa Babeli. Sasa hilo ni jambo la kuvutia. Hapa Petro anafuata utamaduni wa manabii wa Agano la Kale ambao kwao jina Babeli lilikuwa mfano wa taifa lolote ovu. Rumi imekuwa Babeli mpya, na himaya ya Rumi ndiyo mahali ambapo watu wa Mungu wanaishi sasa, wakiwa uhamishoni kutoka makao yao halisi katika uumbaji mpya. Waraka wa kwanza wa Petro ni ukumbusho wenye nguvu wa tumaini la Kikristo katikati ya mateso. Watu wa Mungu ni kundi la watu wachache ambao wameeleweka vibaya tangu hapo mwanzoni, na wanapaswa kutarajia kukabiliwa na uhasama kwa sababu wamechagua kuishi chini ya utawala wa mfalme tofauti, Yesu. Hata hivyo, mateso yanaweza kuwa zawadi ya ajabu kwa kanisa kwa sababu yanatoa nafasi ya kuonyesha wengine ukarimu na upendo wa kushangaza wa Yesu ambao unachochewa na tumaini la kurudi kwake. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika waraka wa kwanza wa Petro.